Mimi nimesema president amefanya blunder na wale wamemuadvise, anauliwa, alafu huyo mtu amemuua anatoka sasa hivi president amesema. Mimi nataka nikuambie hapo nayo President William Ruto na advisors wake najua na kina Itumbi, hiyo ni big mistake ambayo mmefanya. Upande yangu nimepinga president kwa hiyo kitu, kwa sababu iko vijana ambao walishikwa kutoka ghetto wamekaa zaidi ya 20 years, wengine wamekaa 15, 16, 20, 30, 40 years. Unachukua mtu ambaye ameua msichana, kwa nini? Tunataka sheria ambayo ina close to the nini. Inamaanisha iko watu wakiua Kenya hii kesho, inamaanisha hata huko jela hakukuwa na ni jamaa alikuwa anakaa tu mahali anakula vizuri, anaishi vizuri, anaweza toa usiku anakuja kutombana, anarudi kwa jela usiku, unaona? Ama tuwezi jua ya kwamba alitolewa, kumbe alikuwa anakaa tu kwa nyumba, ndio sasa waachwe free ya kwamba aanze kutembea. Saa zingine hata jela hakukuwa ndani. Mimi nimesema president amefanya blunder na wale wamemuadvise kutoa Jowie. Kama basi iko deal ambayo ilijulikana ya kwamba hiyo Jowie zile biashara anafanya aliconnect na watu wakubwa wengi, then mimi hiyo story ya Jowie sipingi, kwa sababu baba ya ule Monica ana feel nini kwa roho yake ya kwamba mtoto wake aliuliwa, then the government ambayo inafaa protect justice wamemwacha. Mimi ningesema wawache wale vijana walishikwa na bangi gunia, wawache watu ambao walishikwa na cocaine kanini kadogo wawachilie, wawache watu walishikwa na suspect robberies wawache. Unaona, wale washaka 8 years, 9 years, 10 years wawachene nao watoke nje. Kama mnaweza wacha mtu aliua msichana kama ule msichana hajamaliza hata nini ujana yake, msichana mrembo kama ule ambayo pia alikuwa anang'ang'ana kumake kwa hii life, mna saa zingine ndiye alikuwa breadwinner ya familia yake, mna anauliwa, alafu huyo mtu amemuua anatoka sasa hivi president amesema. Mimi nataka nikuambie hapo nayo President William Ruto na advisors wake najua na kina Itumbi, hiyo ni big mistake ambayo mmefanya. Hapa sisi mngetuuliza, iko vijana wanasuffer hapa industry area, iko wale wanasuffer Kamiti suspect robbery, iko wale wana Ruiru jela, iko niko na msichana anaitwa Masi Waithera alishikwa tu eti alipatikana na dawa eti hizi dawa za mchele, amefungwa 12 years, sasa amemaliza 6 years. Unaona, hakukuwa ameua mtu, alafu unakuja eti mnawacha mtu ambaye ameua msichana dharani. Monica si ni sister yangu, unaona, mnawachilia mtu kama huyo akuje nje, inamaanisha kwamba iko mmeweka watu wengine wakifanya mada wanawachiliwa, wengine wakifanya mada hawawachiliwi. Wekeni sheria ambayo inakata kila kona, si ina favor watu wengine na inafunga watu wengine. So mimi upande yangu hapo nayo na differ na president na kina Itumbi na advisors wa president ya kwamba mimi kama ghetto president iko wana wangu ya wana ghetto wengi ambao wanasuffer hapa in the name of suspect robberies, unaona, na new system na nini je wa favor, that's why wameshikwa. Iko vijana sahii wamefungwa juu makanga 20,000 bond, wamefungwa hapa, wako miezi 6, miezi 3, miezi 6 wako hapa. Wengine walishikwa juu hawakuwa na uniform, wengine wameshikwa juu ya oka, wako hapa Lang'ata wa mama, na walienda tu kuuza njugu ile wa nini, wakashikwa na kanju, wako ndani, unaona. So mimi nasema Mr. President, hapo umefanya blunder kubwa sana kwa family, kwa Monica na family na Wakenya ambao walikuwa wanataka justice kwa ule msichana anaitwa Monica. Inamaanisha sasa hii watu wanafaa wakishikwa, mtu kama Jowie sasa akipatikana, then mimi ningesema nasema ya kwamba watu kama hao wanafaa basi wanauliwa na raia. Kama just government hawezi fanya justice, then mtu kama huyo akipatikana hata kwa club ni kumalizwa, kwa sababu we unaweka je family, mtu umeoa ni kama hiyo. First huyo Jowie pia mmeweka maisha yake kwa hatari, kwa sababu baba yake anaweza amua sasa revenge. Baba yake anaweza amua wacha ni revenge, ama mtu fulani ambaye alikuwa na close asema okay, kama government also nipea justice, huyu jamaa mahali popote tuachana naye, wacha mimi niuliwe ama nishikwe, lakini huyo Jowie hayuko. So mna Jowie akitoka nje asifikirie yeye kwamba ako safe, kwa sababu family ya huyo mtu lazima wafikirie nini wanaweza fanya next, na nani atakuwa ameweka hiyo kitu ni government. So mimi nasema ya kwamba muliwacha ule alikuwa anaitwa na Maribe, nani Maribe, mukacheza na Maribe, mukacheza na Maribe, tuliona mkicheza na hii kesi, mukacheza na Maribe, mkafeva Maribe kwa sababu alikuwa na alikuwa mpango ya kando ya watu wengine hapo state nini hapo kwa serikali ya Uhuru na walikuwa bado kwa serikali ya Ruto, wakamanage wakawacha Maribe mpaka bado tu kama system ingekataa, watu wangekataa, Mungu angekuwa na kazi sahihi kwa kazi ya public Maribe angekuwa nayo. Mnakuja mnafanya upuuzi, ukarabati, mnatoa huyo kijana nje, my friend. Inamaanisha sasa mnataka watu wafikirie nini na hiyo family wanafeel aje? Boss, kueni justice ikue kwa kila mtu. Na mimi nataka kuambia Jowie, mimi ni kijana mwenzako, sitakia kijana mwenzangu afungwe.
Lakini nataka nikuambie Vybz Kartel ambayo alikuwa na Gaza Nation in Jamaica, na hakuna mtu wa sure ya kwamba aliua mtu alikuwa anaitwa Lizard, akakaa jela 14 years. 14 years. Vybz Kartel alitoka juzi, na juu uoga ya wale walikuwa wameamini Lizard, ilibaki atoke aishi Jamaica. Sahi ameenda amenunua nyumba huko mali inaitwa I think ni Florida, amenunua nyumba Florida huko US. So ana perform akienda Jamaica anaenda kama mgeni, kwa sababu alijua ya kwamba hao watu wamenitoa, lakini bado iko kikundi ingine wanaweza sema huyu jamaa aliua ndugu yetu na akatoka. Unaona, inabaki aame kwa hiyo nchi. So mimi naambia ndugu yangu Jowie, umetolewa na system, wamekufanyia favor, but iko system ya Mwenyezi Mungu ambayo haiwezi kukufanyia favor. Iko system ya public ambayo hawatakufanyia favor, na iko system ya wazazi ya huyo mtu. So usifikirie ya kwamba uko safe. Sasa hii ndio watu wamerisk maisha yako zaidi. Wangekuacha hata after 6 7 years, ama wangekuacha na wajifanya hata wangekupeleka Tanzania utoke kama umeenda mahali pengine, lakini kama bado uko kwa nchi hii uko kwa hatari bro.